Katika video hii tutaangazia vitenzi. Kitenzi ni nini? Kitenzi ni neno ambalo hutufahamisha kuhusu kitendo kinachofanyika katika sentensi. Kwa mfano, mwanafunzi anacheza uwanjani. Neno anacheza ni kitenzi katika sentensi hiyo, na kucheza ndio kitendo mwanafunzi huyo anakifanya uwanjani. Katika sentensi, gari linaendeshwa upesi. Kitenzi kitakuwa ni linaendeshwa katika sentensi hiyo. Neno linaendeshwa ndio kitendo katika sentensi hiyo kama nilivyosema. Ni vizuri tutambue kuwa vitenzi vya Kiswahili havisimami pekee katika sentensi, bali huambatana na viambishi vingine. Kuna aina mbili ya viambishi katika Kiswahili. Kuna viambishi awali na viambishi tamati katika kitenzi. Kwa mfano, katika kitenzi anacheza. Katika kitenzi hiki, kabla ya mzizi chez, kuna viambishi awali ambavyo ni kiambishi a kinachowakilisha nafsi ya tatu umoja au ngeli ya awa, na kiambishi kinachofuatia ni kiambishi na kinachowakilisha wakati uliopo. Inawezekana katika sentensi kukatokea kitenzi bila kiambishi, ila vitenzi visivyochukua viambishi hutokea kwa nadra sana katika sentensi, na mara nyingi hutumika pale tu mzungumzaji anapotoa amri. Kwa mfano, simama, kimbia, kula. Kama unavyoona, vitenzi hivi havichukui viambishi awali. Ili sentensi ikamilike, lazima iwe na kitenzi, kwani sentensi huundwa na sehemu mbili kuu ambazo ni kundi nomino na kundi tenzi. Nomino hubeba kundi nomino huku kitenzi kikibeba kundi tenzi. Haya basi, tuangazie aina za vitenzi. Aina ya kwanza ya vitenzi tutakayoiangazia ni vitenzi halisi. Vitenzi halisi ni vitenzi ambavyo hutufahamisha kuhusu tendo halisi linalotendeka katika sentensi. Aina hii ya vitenzi hutokea peke yake katika sentensi na kuwasilisha kitendo halisi au kitendo kinachotendeka katika sentensi hiyo. Kwa mfano, katika sentensi mwanafunzi aliandika kwa hati nzuri. Neno aliandika ni kitenzi halisi au ni kitenzi kinachofanyika katika sentensi hiyo. Pia vile vile katika sentensi mwalimu anafundisha vizuri. Neno anafundisha ni kitenzi halisi katika sentensi hiyo, na kama inavyodhihirika ndicho kitenzi pekee katika sentensi hiyo, na kwa hivyo ni kitenzi halisi. Inawezekana vitenzi halisi vikatumika viwili au zaidi vitumike katika sentensi moja, lakini inapotokea hivi, vitenzi hivi huwa vinawasilisha dhana mbili tofauti katika sentensi hiyo. Hebu tuangazie mfano mmoja. Katika sentensi, kwa mfano, mama anapika lakini baba anasoma gazeti. Katika sentensi hii kuna vitenzi viwili. Kitenzi cha kwanza ni anapika na kitenzi cha pili ni anasoma. Vitenzi hivi viwili vimetumika katika sentensi moja kuwasilisha dhana mbili tofauti. Aina nyingine ya vitenzi ni vitenzi vikuu. Hivi ni vitenzi ambavyo huelezea tendo kuu katika sentensi. Tunapozungumzia kitendo kikuu katika sentensi, tuna maana kuwa na zaidi ya kitenzi kimoja katika sentensi hiyo. Kwa hiyo, kitenzi kikuu huambatana na kitenzi kingine ambacho hukisaidia kitenzi kikuu kuwasilisha ujumbe katika sentensi. Kwa mfano, katika sentensi Musa atakuwa akisoma historia adhuhuri. Vitenzi viwili vinajitokeza katika sentensi hiyo. Kitenzi cha kwanza ni atakuwa na kitenzi cha pili ni akisoma. Kitenzi kikuu katika sentensi hii ni akisoma, kwani ndilo tendo kuu katika sentensi hiyo. Vile vile katika sentensi mama huwa anapiga deki kila asubuhi. Neno anapiga ni kitenzi kikuu katika sentensi hiyo. Katika sentensi hii neno anapiga ni kitenzi kikuu ambacho kinasaidiwa na kitenzi huwa kuwasilisha maana katika sentensi hiyo. Aina ya tatu ya vitenzi ambayo inaoana sana na vitenzi vikuu ni vitenzi visaidizi. Kama tulivyogusia hapo awali, kitenzi kisaidizi ni kitenzi ambacho husaidia kitenzi kikuu kuwasilisha ujumbe katika sentensi. Kama ilivyodhihirika awali, kitenzi kisaidizi huja kabla au ukitangulia kitenzi kikuu katika sentensi. Kwa mfano, katika sentensi Musa atakuwa akisoma historia adhuhuri. Neno atakuwa ni kitenzi kisaidizi ambacho kinasaidia kitenzi kikuu kuwasilisha maana, na kama unavyoona kimekuja kabla ya kitenzi kikuu. Vitenzi visaidizi mara nyingi hufanya kazi ya kubeba viambishi vya nafsi, vya wakati, hali au ukanushi iwapo kitenzi kikuu hakivibebi. Kwa mfano, katika sentensi Musa amemaliza kupika wali. Musa amemaliza kupika wali. Kitenzi kisaidizi katika sentensi hiyo ni amemaliza, na kitenzi kikuu katika sentensi hiyo ni kupika. Itadhihirika kuwa katika sentensi hii kitenzi kikuu hakijabeba viambishi vyovyote, bali kitenzi amemaliza ambacho ni kitenzi kisaidizi kimebeba viambishi a ambacho ni kiambishi kiwakilishi cha nafsi ya tatu moja na kiambishi me ambacho ni kiambishi cha wakati. Katika muktadha tofauti, kitenzi kisaidizi kinaweza kutumika kama kitenzi kikuu au kikatumika kama kitenzi halisi. Kwa mfano, mfano wetu wa kwanza ni kitenzi kikiwa na dhima ya kitenzi kisaidizi, na sentensi yenyewe ni Mutiso anataka kumaliza kazi yake. Katika sentensi hii neno anataka ni kitenzi kisaidizi. Katika mfano wetu wa pili tutatumia kitenzi anataka kama kitenzi kikuu. Sentensi yenyewe ni mwalimu huwa anataka tufuzu. Neno anataka katika sentensi hii ni kitenzi kikuu. Katika mfano wa tatu, neno anataka limebeba dhima ya kitenzi halisi, na sentensi yenyewe ni paka anataka maziwa. Neno anataka katika sentensi hii ni kitenzi halisi. Kama ilivyodhihirika katika mifano yetu mitatu, kitenzi kinaweza kubeba dhima tofauti katika sentensi tofauti. Aina yetu ya nne ya vitenzi ni vitenzi vishirikishi. Hivi ni vitenzi ambavyo huonyesha hali fulani ya kitu au vitu. Vitenzi hivi hushirikisha kiima na maneno mengine katika sentensi. Kiima hurejelea nomino. Kwa mfano, katika sentensi gari hili ni jipya. Neno ni ni kitenzi katika sentensi hiyo ambacho ni kitenzi kishirikishi. Kitenzi ni katika sentensi hii kinashirikisha kiima gari na hali ya Gari hilo kuwa jipya. Katika sentensi mti huu si dawa, neno si ni kitenzi kishirikishi. Pia vile vile katika sentensi viatu vya Musa ndivyo hivi, neno ndivyo ni kitenzi kishirikishi katika sentensi hiyo. Vitenzi vishirikishi vimegawika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni vitenzi vishirikishi vipungufu na kundi la pili ni vitenzi vishirikishi vikamilifu. Vitenzi vishirikishi vikamilifu huchukua kiambishi cha ngeli na kiambishi cha wakati na kutumika kama vitenzi visaidizi ingawa si vitenzi halisi. Tofauti iliyopo baina ya vitenzi vishirikishi vikamilifu na vitenzi visaidizi ni kuwa vitenzi vishirikishi vikamilifu haviambatani na vitenzi vikuu. Kwa mfano, gari lingali linaoshwa. Mfano wa pili, kuku alikuwa mwepesi. Vitenzi vishirikishi vipungufu ni vitenzi vishirikishi ambavyo huwa havichukui viambishi vya wakati, lakini huweza kuchukua viambishi vya nafsi au ngeli. Tuangazie mfano. Mfano katika sentensi chungwa ni tamu. Neno ni ni kitenzi kishirikishi kipungufu katika sentensi hiyo. Pia vile vile katika sentensi yule ndiye mwalimu mkuu. Neno ndiye ni kitenzi katika sentensi hiyo ambacho ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Katika sentensi mimi si seremala. Neno si ni kitenzi kishirikishi kipungufu katika sentensi hiyo. Haya basi tuangazie aina ya tano ya vitenzi katika video yetu, na aina hii ni vitenzi sambamba. Vitenzi sambamba ni vitenzi viwili au zaidi ambavyo hutumika pamoja ili kutoa maelezo zaidi kuhusu tendo moja maalum. Kwa mfano, katika sentensi mama angali anapika, neno angali na neno anapika ni vitenzi ambavyo vimetumika kurejelea dhana moja kwa uwazi zaidi. Pia vile vile katika sentensi Musa amekuwa akiishi Meru tangu jadi. Kitenzi amekuwa na kitenzi akiishi ni vitenzi vinavyorejelea dhana moja kwa uwazi zaidi. Kwa hivyo vitenzi sambamba ni vitenzi viwili au zaidi vinavyotumika kurejelea dhana moja au zaidi.